Usafishaji huu wa mashamba na mipango ya ukarabati unafanywa ili kurejesha ardhi ya kilimo kwa kuondoa mabomu ambayo yamelipuka na mabaki ya mabomu ambayo hayajalipuka ikiwa ni mabaki ya vita. Programu inalenga kurejesha tena maisha ya watu na kuzifufua jamii za mashambani zilizoathiriwa na mabomu ya kutegwa ardhini na vilipuzi. Programu hiyo ya awamu tatu, awamu ya kwanza ni kutambua na kuziorodhesha ardhi zinazotakiwa kuondolewa mabomu ya kutegwa ardhini kutumia picha za satellite. Ya pili ni timu za wataalam kufanya uchunguzi na kusafisha ardhi iliyoathiriwa. Katika awamu ya mwisho, wakulima watapewa misaada ya kiufundi na kifedha ili kuanza uzalishaji chakula katika hizo ardhi. Programu ya pamoja ya kusafisha mashamba kutokana na mabaki ya vita ilianzishwa kwa ushirikiano na WFP na Fondation Suzy Dimenige au FSD. Shamba la Sahi Kokan lililoko mashariki mwa Ukraine liliathiriwa na vita. Hivi sasa anajitayarisha kuanza uzalishaji kwa msaada wa programu hiyo.
Ну, робота по розмінуванню — це не технічне обстеження, почалось у 2023 році, а в 2024 році вже приступили до технічного обстеження полів.
Utafiti wa awali wa kuondoa mabomu ya kutegwa ardhini ulianza mwaka 2023, halafu mwaka 2024 tulianza ukaguzi wa kiufundi kwenye mashamba.
Тобто у нас одне поле, це 24 гектари на лузі.
Tuna shamba moja lenye hekta 24 lililopo Luzi.
На сьогоднішній день завершили 15 гектарів із 24, на яких ми плануємо демополе і засіяти озиму пшеницю по програмі демополя.
Kufikia sasa tumesafisha hekta 15 kati ya 24, ambapo tunapanga kupanda chakula cha mfano tukiweka mazao ya msimu wa baridi.
Kufuatia kusambaa kwa vita 2022, FAO ilianza mpango wa kina wa kusaidia kilimo cha Ukraine na uzalishaji wa chakula kwa kutoa misaada ya kiufundi ili kuwasaidia wakulima pamoja na wazalishaji wengine kwenye taifa hilo ambalo ni moja wa wazalishaji wakuu wa nafaka duniani kuweza kupata mavuno, kukuza mifugo yenye afya na kuimarisha mifumo ya usambazaji. FAO pia inashikilia nafasi muhimu katika kuhakikisha usalama wa chakula kwa kufanya tathmini za udongo kwenye ardhi iliyoharibiwa na mabaki ya vita. Hii ni hatua muhimu katika kuangalia uwezekano wa uharibifu wa kemikali kwenye ardhi, jinsi uchafuzi ulivyoathiri baadhi ya mazao, kama alivyoelezea Tiffany Lucas, mratibu wa programu ya FAO ya kuondoa mabomu ya ardhini na ukarabati wa ardhi nchini Ukraine.
The soil health assessment of the damages related to the warfare in Ukraine has two objectives.
Tathmini ya hali ya udongo kwa uharibifu unaohusishwa na vita nchini Ukraine ina malengo mawili. Ni kutoa tathmini ya kina kwa kupatia serikali ya Ukraine data na ushahidi ambao utasaidia katika kutunga sera na kuchukua hatua mwafaka.
It has to be an informative assessment to provide to the government data and evidence that will support policy making and mitigation measures creation.
Pia ni chombo kitakachoruhusu FAO kujenga muundo wa kutabiri uwezekano wa hatari zinazoweza kutokea kwa kutokushughulikia nafaka na mazao makuu yanayolimwa katika mikoa hii.
Right? It is also a tool that will allow us to build a model to predict potential risk for non-conformity of the grain and of the main crops cultivated in these regions.
Kabla ya vita kuanza, Ukraine ilikuwa ikiuza nje tani milioni 6 za nafaka kwa mwezi. Sekta yake ya kilimo nchini humo ilikuwa ikizalisha nafaka za kutosha na bidhaa nyingine za chakula ili kuwalisha watu milioni 400 duniani. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.